Wangapi wanajua wanashindana kila itwapo leo? Wengine hawajui. Sikiliza nikwambie, ukiwa umeamini, umemwamini Yesu au haujamwamini Yesu, tambua tangu ulipotoka tumboni mwa mama yako, yako mashindano ulianzisha. Umewahi kujiuliza ni kwa nini mtoto akizaliwa lazima alie? Eti wa mama, umewahi kujiuliza kwa nini mtoto akizaliwa ili ujue ni mzima lazima alie? Kwa nini? Nani anaweza kutupatia jibu? Haipo. Au bado tunatafakari kwanza? Ni kweli au sio kweli? Lazima alie au lazima asilie? Si lazima alie. Kama hajalia anafanywaje? Anafinywa alie, si ndio? Eh? Mmewahi kufanya utafiti ni kwa sababu gani mtoto lazima alie? Mtoto anapozaliwa yeye bado ana macho ya kiroho. Sasa anapozaliwa ana macho ya kiroho. Hebu sema macho ya kiroho. Sasa anapozaliwa yeye macho yake yako safi super, yaani memory card yake bado haina chochote, iko fresh. Kwa hiyo anapotoka tumboni mwa mama anaona live vitu vyote. Kwa hiyo anapoona vitu vya kutisha analia, ndipo anaanza kubembelezwa, anasema hey, hongera mtoto wako ni mzima. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa yeye yuko super, na ndio maana mtoto anaweza akawa analia usiku kucha, kwa sababu anawaona wanaokuja kumtishia maisha. Wewe kwa sababu haujui unaanza kumpiga piga, unampiga piga, nyamaza wewe. Ah, sio kumwambia nyamaza, ujue tatizo kinachomsumbua ni kitu gani. Na nimekuwa nikisema wazazi wengi mnapozaa watoto, hasa nyinyi jamii walioamini, mtoto bado ni mchanga, mwekee mikono kila wakati, mtamkie baraka, tamkie uzima, tamkie mafanikio, mwambie, yani unaposema mwambie wewe ni mtoto, utakuwa kiongozi, utakuwa mtu mkuu, utakuwa msomi, magonjwa ya kurithi hayatakupata, matatizo ya kifamilia yasikutafute. Yani unamtamkia mtoto roho za, unamtamkia mtoto. Kwa hiyo hata ulimwengu wa giza ukimtafuta mtoto unakuta yuko chini ya mbawa za Kristo Yesu kwa nguvu ya maombi ya mzazi aliyemleta duniani. Sasa wazazi wetu tukizaa, hata muda wa kuomba, Baba katika jina la Yesu nakushukuru, amen, umedondoka kitandani, hana muda wa kuomba. Kwa hiyo mtoto anaona kila kitu. Sasa hapa neno la Mungu tumesoma ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Maana yake nini? Uweza ni zaidi ya uwezo. Uwezo uko chini ya uweza. Uwezo amepewa shetani, uwezo amepewa wanadamu, lakini uweza anamiliki mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unajua neno lina nguvu, tena lina uhai, tena lina ukali, tena linachoma. Yaani neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linachoma, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa ukilitoa neno, lile neno lenye uhai linaenda kugonga kwenye moyo wenye dhambi pa. Unapogonga kwenye moyo wa dhambi, yule mwenye dhambi kama sio kupona, hasira ndani yake inajaa. Sema kwa nini anahubiri mambo yangu? Tena yamkini kuna mtu kamwambia. Kwa hiyo wakati tunaendelea na kazi ya Mungu kule Sabasabini, maana kule kulikuwa yani pale lilikuwa ni jiwe. Kuna sehemu unaenda kufanya kazi ya Mungu lakini ni jiwe. Watumishi wanajua. Unaenda sehemu hata kama unahubiri ni kama unajihubiri mwenyewe. Basi mtu mmoja pale alikuwa anapenda sana, anapenda Yesu sana, lakini ndani yake kuna vifungo. Na sio kwamba anapenda vifungo, na hakuna mtu anayependa vifungo, ila vifungo vyenyewe vinakutafuta, maana kazi yake inataka vitimize wajibu wake. Sasa ni kazi yako wewe kujua kwamba hizi tabia nilizonazo mimi, hiki ni kifungo, nitokeje? Ninatakiwa nimtafute mwenye uwezo kunifungua kwenye vifungo, ili aje nifungue, niwe huru, nianze kumtumikia kwa ujasiri mwingi. Sasa wakati tunaendelea na Hauko vizuri. Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sahihi, lakini mbele yake malizia. Kwa hiyo hilo jeshi kazi yake ni kukamata kwamba yani faida, nimepata faida milioni 5, 500,000 kabisa nikatoa. Hamna, haiwezekani, hamna. Kwanza si wanakula tu wale, sipeleki, nitakuwa napeleka tu kile ambacho naona 2,000 buku, basi inatosha. Hilo ni jeshi. Kwa hiyo linahakikisha kwamba wewe usali uimbe, lakini mbele za Bwana hauko sahihi. Kazi ya jeshi linadili na uchumi. Tuko pamoja? Hebu nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii. Lenyewe linajikamatia kwamba yani fungu la 10 hakuna, zote hizi. Unamkopesha Mungu, unadhani ni mawazo yako, kumbe liko jeshi ndani yako. Kazi yake ni kuhakikisha hutembei sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jamani, tupo hatupo? Tazama jirani yako, mwambie huyo. Nataka nikwambie mchana wa leo, liko suluhisho. Suluhisho lipo. Utakwenda kujua ya kwamba ni lazima nikatae hii hali, sio ya kwangu, na usipokubali kuikataa itakutesa, utashangaa. Lakini majibu yanapatikana kwa Yesu. Ukimwambia Yesu nisaidie, tangu sasa sitaki kuwa na tabia hizo, Bwana ataingilia kati mpango wa adui, atawanyang'anya nguvu, atakupatia nguvu, utakuwa hodari na utafanikiwa katika njia zako zote. Hata usiposema amina, na miti itamisikia, iko siku itaitika.